Kutoa muda na kwa kutoa nafasi ya kuwa kwenye nyumba ya Bwana ni jambo zuri na ni jambo linalobariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefanya vizuri kuacha mambo mengine, lakini kuhakikisha unapata nafasi na unapata muda wa kuwepo kwenye nyumba ya Bwana. Na nataka tukajifunze neno la Mungu ambalo linaweza kutusaidia, kwa sababu neno la Mungu ni chakula cha uzima. Tunapokula, tunapojifunza, inatusaidia, lakini pia inatupa hatua kubwa katika safari ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu mwambie jirani yako, katika nyakati za hatari anaweza kutupigania. Katika nyakati za hatari anaweza kutupigania na kugeuza mazingira magumu kuwa za kuburudishwa, na kugeuza mazingira magumu kuwa za kuburudishwa. Haleluya. Sasa sema na mimi tena kwa mfululizo. Katika nyakati za hatari anaweza kutupigania na kugeuza mazingira magumu kuwa za kuburudishwa. Hiyo ndio kichwa cha somo. Kama unaandika basi unaweza kaandika. Na leo kichwa cha somo ni ndefu kama nguzo ya umeme, lakini najua unaweza ukaandika. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyakati za hatari anaweza kutupigania na kugeuza mazingira magumu kuwa za kuburudishwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hebu tusome kwenye kile kitabu cha Matendo sura ile ya 9 na mstari wa 31. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 na mstari wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 9 na mstari wa 31. Biblia inasema, basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Katika safari ya maisha ya mwanadamu kuna nyakati mbalimbali ambazo mtu anaweza akapitia kwenye maisha yake. Lakini pia katika safari ya kanisa kwa ujumla wake kuna nyakati mbalimbali ambazo tunaweza tukazipitia kwenye safari ya maisha yetu, na inawezekana ikawa ni vipindi vya changamoto mbalimbali, wakati mwingine tunaweza kukutana nazo kwenye safari ya maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naweza tukakutana na mambo mengi, mengine mazuri, lakini wakati mwingine mengine ni magumu, na wakati mwingine mengine ni ya kuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vitu ambavyo tunaweza kukutana nayo kwenye safari. Katika kitabu ambacho tumekisoma, inazungumzia hii sura ya 9 kwa ujumla, inazungumzia mtu aliyekuwa anaitwa Paulo na kipindi kile alikuwa anaitwa Sauli, namna ambavyo alikutana na Bwana Yesu. Lakini pia sura hii Inaeleza namna Sauli alivyokuwa kabla hajakutana na Bwana Yesu, lakini pia alijishughulisha na nini? Kazi yake kubwa ilikuwa ni nini kwa upande wa kanisa? Tunaposoma katika sura hii tunakutana na Paulo jinsi ambavyo amekuwa mtesi mkubwa wa kanisa la Mungu na la watu wa Mungu. Kusoma ule mstari wa kwanza anasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akizidi kutisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kutisha. Sema tena kutisha. Unajua jambo linalotisha maana yake linakufanya unaogopa, linakufanya unafadhaika, linakufanya unachanganyikiwa. Nilikuwa naangalia siku moja kwenye mtandao, akawa anaonyesha mtu mmoja alikuwa anaendesha gari lake, alafu alikuwa anapita, sio alikuwa amepita kwenye miti, sio alipita wapi, lakini nyoka akadondokea pale kwenye bonnet pale. Alafu ile nyoka mkubwa alipodondokea pale akawa anapanda kwenye kile kioo cha pale mbele, na huyu mtu yuko ndani amejifungia vioo, yuko ndani kabisa ya vioo, lakini ukunga aliokuwa anauachia kwa sababu ya nyoka tu anayeonekana nje ya kioo ilikuwa ni mkubwa sana, na kuona kama yuko hatarini. Kwa nini? Kwa sababu anaona nyoka anavyong'ang'ana na anavyotaka, anazunguka upande huu, anazunguka upande huu, na akaogopa sana, ingawa yuko ndani, lakini alihisi, sijui alifikiri nini, kwa sababu nyoka hakuna namna ambavyo angeingia kwenye kioo, ila ile hofu. Jamani, Bwana asifiwe. Kile kitisho kwamba ni nyoka tu basi ikatosha kuvuruga na kuona kwamba hakuna usalama unaopatikana hapa. Kanisa, huyu mtu aliyekuwa anaitwa Sauli akazidi kutisha, lakini pia na kuwaza kuwaua watakatifu wa Bwana. Mungu na atusaidie sana. Alikuwa na mawazo ambayo sio mema na wala hayakuwa salama na mazuri, na kwa sababu hiyo ikaingiza kanisa kwenye mapito magumu, ikaingiza kwenye mazingira ya kanisa kukosa raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa likakosa furaha, kanisa likakosa utulivu. Ukiangalia ile sura ya 8, soma sura ya 8 mstari wa 3. Kitabu hicho cha Matendo sura ile ya 8
Anasema
mstari wa 8, sura ya 3. Sura ya 8 mstari wa 3.
Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani.
Amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema Sauli akaliharibu kanisa, akiingia nyumba kwa nyumba, akiwakamata wanaume na wanawake, akiwaburuta, akiwatupa gerezani. Na kipindi cha misukosuko ya namna hii haiwezi kuleta utulivu kwenye maisha ya watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kuleta ile amani ambayo unaweza ukastarehe mahali. Kwa hiyo kwenye kipindi kama hiki ndipo kanisa likawa kwenye mawimbi na kwenye misukosuko kwa sababu ya Sauli aliyekuwa mtesi wa kanisa la Mungu. Ukisoma sura ya 26 kitabu hicho cha Matendo ya Mitume 26 mstari wa 10 hadi 11, naomba usome.
Anasema Matendo 26 mstari wa 10 hadi 11. Nami nikayafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nilitoa idhini yangu. Na mara nyingi katika masinagogi yote niliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru, Nikawaonea hasira kama mwenye wazimu, nikawaudhi hata katika miji ya ugenini.
Amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu ni Paulo anatoa ushuhuda wake. Hapa alikuwa ameshakutana na Yesu, lakini alikuwa anatoa ushuhuda kila ambacho amekifanya. Anasema aliyafanya haya ya kuwafunga watakatifu, ya kuwaweka gerezani. Bwana Yesu na atusaidie sana. Ya kuwaua na kuwaweka au kuwasababisha kuwa kwenye dhiki nyingi. Na anasema ya kwamba aliwaadhibu na kuwashurutisha kukufuru. Maana yake kuhusika, kuwalazimisha kuikana imani kwa mateso mbalimbali ambayo alikuwa ameachilia kwenye maisha yao. Anasema niliwaonea hasira kama mwenda wazimu. Unajua ni kitu cha ajabu wewe. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Hasira tu kwa sababu ni watu wa Mungu. Hasira tu kwa sababu ni wafuasi waliojitoa. Wakati mwingine adui huweza kutumia mazingira ya aina mbalimbali kusababisha dhiki na mateso kwenye maisha yetu ili tushindwe kusimama kwenye kusudi la Mungu. Lakini nataka niwaambie watakatifu wa Bwana, hawa walipopitia yote waliopitia haikuwavunja moyo, badala yake bado walisimama pamoja na Bwana Yesu. Waliowekwa gerezani walisimama na Yesu. Jamani, haleluya! Mateso na mawimbi yaliyokuwa katikati yao haikuwa sababu ya wao kushindwa katika imani, haikuwa sababu ya wao kushindwa katika kuendelea mbele. Na Mungu akaamua kulistarehesha kanisa lake, na jambo alilolifanya kwenye eneo hili na kwenye mazingira haya, yule aliyekuwa sababu Bwana akamuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamuokoa, alafu akawa ni miongoni mwa wanafunzi hao. Kiendelea kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume utakuta namna ambavyo kwenye sura hii namna alivyokutana na Bwana Yesu na alivyo